Hey, ni aje?
Poa vipi?
Poa sana.
Wapi mbona?
Unaona niko fiti?
Vipi mbona sio kawaida hii? Za wapi hizo?
Nimeenda jiji.
Wewe jiji, wewe huwezi maisha yako unaenda jiji kufanya nini wewe?
Sikiza, najua ni wivu inakusumbua.
Wewe. Wivu mimi ambaye ndio nimefundisha kila kitu hapa.
Wewe ni wivu inakusumbua brother.
Jiji kufanya nini?
Nimeenda kuuza dhahabu kabisa.
Kabisa. Wewe uze dhahabu wewe.
Mimi.
Bro.
Hey.
Mimi acha nipige biashara zangu. Sure money. Wewe enda jiji utarudi bila nguo, hata suruali utarudi nayo.
Tutaona sawa. Nipatie miezi ngapi?
Wewe enda, enda utakuja uniambie.
Miezi 3.
Wewe enda utaniambia, enda utaniambia.
Miezi ngapi? Najua ni wivu inakusumbua.
Lakini make sure umebakisha sehemu ya kuzikwa.
Wivu yako kaa hapo nyumbani.
Utaniambia, utaniambia.
Sawa.
Siwezi kuamini mbuzi zimeuzwa tusomeshe ng'ombe tu kabisa yani. Kile kipoint kidogo ameuza, hawezi kukaa chini anawashwa kweli yani shilingi 2 zinamwasha. Alafu hizi shida zote ni mimi ndo nitakuja kupata. Kitoka Nairobi huko kikiarisha hana hata kitu, mimi ndo nateseka hapa kabisa. Hawa wazazi wengine yani kabisa sijui, I wish family planning zingekuwa zimekuja kipindi hicho. Laana laana, sijui uko wetu kuna shida gani yani. Mimi hapa ni jua jua ndio inanipiga kila siku. Ghasia ingine hapa tumepewa angeka hata nani hata choo tu hapo.
Ni kabuti, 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 tuende, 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 tuende. Uko fiti? Na utaweza. Alafu kuna story yenye ulikuwa unataka kunichapia, kulienda aje? Hmm?
Tulia, tulia, tulia. Cheza hapa hivi. Usicheze kwanza.
Oh,
Unajua ni aje?
ni aje, ni aje.
Weka uzito.
Chukua, chukua, chukua.
Tulia. Halo. Mambo vipi? Oh, ulipata zile pesa ama bado? Aha. Na saizi si nilikwambia ukuje nini? Ushatoka nyumbani ama bado hujatoka? Uko Nairobi? Okay, fanya hivi. Unaona hapa Uhuru Park? Kuna kara barabara kameteremka hivi. Unipate hapo hivyo, sijui tupatane hapo ama. Na I hope umekuja peke yako. Aha. Okay, sawa sawa, nipatie tu dakika 2 nikuje. Sawa sawa, na I hope hakuna makarao hapo, si ndio? Hapo brother. Aya wazi. Unajua ni aje?
Ni aje, ni aje.
Hata hakuna haja kukaa hapa hivi.
Eh.
Hata ndio nilikuwa napigia simu.
Hey, poa sana.
Vipi? Karibu. Ndio kufika?
Mzuri sana. Ndio kufika bana.
Karibu sana.
Asante.
Na mimi nilikuwa tu huko shughuli shughuli, hata umenipigia simu na sijamaliza shughuli zenye nilikuwa nazo.
Aha. Na mimi ndio nilikwambia ile maneno lazima nifanye.
Iko sawa. Lakini I hope hujakuja na watu wengi.
Ni sisi tu wawili.
Si wawili?
Si hata sitaki brother yangu ajue.
Eh?
Sitaki brother yangu ajue.
Lakini unajua mkivaa suti hivi tunaogopa sana.
Sasa ndio maana nimejileta peke yangu.
Aha. Unaweza kuwa wewe ni mkora?
Hapana.
Uko sure?
Mimi naweza vaa hivi alafu nikuwe mkora bana.
Tunaogopa sana. Kwanza nyinyi mnavaa hivi? Haya ya ya ya. Hapa Nairobi. Tunaogopa ogopa lakini tu but I hope tuko tu wawili.
Tuko wawili tu.
Sawa, fanya hivi basi, tumalizane. Unaweza kaa chini at least nikuonyeshe hizi cargo venye ziko.
Mimi niko tu sawa.
Tulia.
Harakisha tu.
Kaa chini. Unaangalia nini tena? Wewe angalia huko.
Si lazima nione mali nanunua.
Sasa sina kupatia vitu zako. Wewe sikuwa mpole, nini mbaya na wewe?
Sawa, si ulete haraka basi. Harakisha bana. Najua pesa pia kuuza shamba si pesa kidogo.
By the way, sasa ndio nilikuwa nakwambia. Unaona hii biashara ya dhahabu, hii saa, hii ni 250,000.
250.
Si 250 shillings.
Oh, 250,000.
Yeah, na pale nyumbani hii hata ukiuzia mtu 500, ngiri 500 anachukua. Unaona aje iko sawa?
Iko sawa.
Ehe.
Hii ni dhahabu ya ukweli?
Hii ni dhahabu hii, unaona? Iko sawa hata ukigonga gonga hivi. Nasikia iko sawa kabisa.
Kweli?
Kabisa.
Na si ya ukora?
Ah ah, siwezi kufanya biashara kama hizo. Unaona hii nayo? Hii. Iangalie vizuri.
Hii bado ni dhahabu?
Kwani nakuza nini? Hii ni silver bana.
Na mbona hazifanani?
Si lazima zifanane, kwani biashara ukienda kununua kitunguu si lazima ununue kitunguu na ununue nyanya. Zinafanana?
Unajua kitunguu na nyanya ni mambo mawili tofauti.
Ni hata kama wewe kama hutaki biashara mimi naenda.
Sasa fanya aje? Harakisha hii biashara basi.
Okay, sawa, tulia.
Hii ni Eh, hii ndio umeniambia inaitwa?
Hii nayo 300,000. Hii ni silver.
Hii ni silver.
Yeah.
Oh, hii ndio gold. Wow, aki, yeah.
Sasa unaona? Haya, hii nayo wacha na mambo na kushika.
Nilifikiria sitaishika gold.
Hizi hata ukienda kuuzia pale hivyo nyumbani watanunua.
Eh. Serious.
Nakwambia huku Nairobi, hata ukiona nimevaa hivi, hata ukiona nimevaa hivi, ai, sisi huku tu tunavaa tu hivi hivi tu ndo wakora ni wengi sana.
Eh, hebu shikilia. Ai, eh. Eh. No. Oh, sasa ndio nimeelewa, nimekupata.
Haya. Hii nayo sasa hii ukivaa, lakini usivai, utakatwa kichwa.
Eh. Oh, si unipe mahali nitaziweka, niziweke.
So hizi sasa zikiwa hivi sasa si kwanza nimekupatia, lazima kwanza nipatie pesa sasa nizione sasa.
Eh. Sasa unajua ziko kwa account pesa.
Ziko kwa account.
Si utaniambia, utanipea tu namba yako eh.
Na si ufanye hivi, tunafanyanga hivi, kuna mobile banking.
Ehe.
So unaweza tuma tu kwa account yangu.
Haina shida.
Sawa, fungua simu yako basi.
Haya. Si uweke basi haraka haraka.
Kidogo.
Niharakishe ndio wakoro asinipate.
Ni unaweza toka mbio, wacha kwanza ni weka pesa kwanza wewe bana.
Sawa, nimeweka pesa, weka nini haraka. Na ujaribu kuharakisha. Juu niliacha ng'ombe nyumbani bado sijaingisha ng'ombe.
Oh, unarudi nyumbani?
Eh, unajua bado mimi ni mkulima huko.
Watakuwa na wewe ni huko nyumbani ukifika watakutii wote.
Eh. Na nadhani nikiuza unaweza pata Mercedes Benz.
Usijali, hizo biashara zetu nitakufanyia tu.
Sawa haraka.
So we rudi nyumbani vizuri na usifungulize vitu hapa.
Eh. Eh. Sawa na wewe usiambie watu umeniuzia, sawa?
Unaweza patikana tu huku. Haina shida.
Sawa, tutaonana.
Sasa mimi na wewe kuonana tena ni maybe nikikuzia shamba tena.
Sawa.
Haya.
Mercedes.
Fiti.
Haya, chonjo.
Kesho. Barikiwa.
Haya.
Amen.
Eh, brother.
Sungu.
Eh, ndugu.
Ah, dogo.
Eh, nimerudi bana. Venye nilikwambia.
Ilo tabasamu baba, mtoto wa mama yangu, ndugu yangu kabisa, damu inayokimbia kwa mishipa yangu.
Si nilikwambia? Maneno imeivana. Eh, ni aje? Eh, ukweli?
Niambie, niambie.
Ah, hata achana na kazi ya kulima.
Ah, dogo, usinidanganye shua, imekubali.
Nimekuja na gold. Ukweli ukweli. Ni promise kwanza nitakuwa first born.
Zama za macho kwanza.
Zamacho.
Za macho baba.
Usikuwe na wasiwasi.
Ah, nini maana ya kuwa first born kama sina kitu?
Twende nyumbani. Twende nyumbani. Twende nyumbani kwanza.
Ah, vipi sasa hapo?
Ziko hapa kabisa.
Kabisa baba, twende.
Hata nilikwambia aje? Ulinilaumu, nimeuza shamba.
Wewe ndo akili za family. Mimi nakukubali sana. Nakukubali.
Na mbona ulikuwa unanilaumu?
Ah, si nilikuwa nakutia morali kidogo. Eh, baba sasa.
Hebu kwanza nidansie.
Ah, baba kwanza.
Nidansie, nataka kwanza udance kidogo.
Aibu hiyo. Sitoe kwanza baba.
Si dance kwanza nitoe.
Ah, toa sasa eh?
Eh.
Toa naendeleaga sasa.
Eh.
Eh.
Eh, huyu jamani kama alikaza hii kitu sana.
Baba.
Unajua dhahabu itaki kuona jua.
Ndo mambo hayo baba.
Itaki kuona jua.
Nakukubali sana.
Eh. Eh. Wacha kwanza, angalia kwanza. Ama unataka kuguza?
Ah, nifunge macho basama.
Kuja uguze dhahabu. Kuja uguze.
Hizi nilijua ni fala tu. Huyo ni fala. Huyo kama mother alikuwa itakuwa tulizaliwa demu akabadilishiwa kichwa kama dispenser ya maji tu. Milioni imeenda. Ah, kudogo eh. Oya. Ukitoka huko asikukono nguo usirudi uchi. Ni afadhali nikose hata tumbo lakini si akili. Ama hii ndio kifungua kufungua maisha yake.